BWANA lina tabia ya kutongoza. Unamwambia leo utantongoza, hakuna mchezo, wala si matusi kusema hivi kabisa, anatendeka ti na jitu linakuwa halina haya. Lakini leo ikifika muda kama hii, mawaidha gani yale matusi? Watu wanaimba majimbo humu mpaka inakuwa sijui nalala naye naamka naye. Nani anolala naye akamka naye? Leo tusifahamishane kama haya. Kama mtu hajui, je, pengine anaona vibaya kumwambia mume wake, haelewi, anaona sijui nikimwambia mume wangu hivi anitongoze nitakuwa nakosea. Mwambie leo utanitongoza, maana uishi kutongoza watu. Akapita huyu umemtongoza, akapita huyu umemuuliza, na mimi leo utaniuliza nifanyia select my darling nini, na mimi nataka leo. Si unajifanya unajua we. Na mimi leo mgande kama ruba, lakini ukitaka lako la ushetani we. Tuna sare, tuna sare, tunasema shughuli zinofanywa sare. Hizo shughuli hizo tunasema si mtindo wa katika tabia za dini yetu, shughuli kwa sare. Ha? Sare hizo nyewe volunteer. Ha? Za nini? Haya ni mambo ya kuchochea chochea haya. Sare yako mwanamke unaijua? Sare yako unaijua wewe? Hebu iangalie sare yako, iangalie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya ayuha nabiyyu, ewe mtume, qul azwajika, sema waambie wake zako, wa banatika, na wanawake wenye matamanio tayari wanaweza kuwatamanisha wanaume unowalea wewe ama unokaa nao, hebu wafahamisha hao, wanisail mu'minin, na wanawake wote ambao waumini walioamini, walokuamini wewe na wakamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasimama vizuri kwenye dini, yudinina alaihinna min jalabibihinna, wajigubike gubi gubi kwa kutumia majalabibi. Imetajwa sare hapo, pana kitambaa cha pichiskini sijui ipo hapo, eh? Kipo kitambaa cha marumaru, kipo kitambaa hapo gozi gozi, kipo mshono wa kababu sambusa ipo, nguva ipo, hakuna kitu. Mshono uliokubalika huo, wajigubika gubi gubi, ambayo sasa mnasema mavazi ya darasani, mpaka mtu ende darasani ndo avae. Dhalika adna an yarafna, wakifanya hivyo ndo watajulikana. Fala yuudhaina, hawatopata maudhi. Wa kana Allahu ghafura rahima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwenye kuwasamehe waja wake na ni mwenye kurehemu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aturehemu na atusamehe.